Ulikuwa unajiuliza huyo Da Promise Catering yuko vipi? Huyo Mama Minja ni wa aina gani? Mbona ana jina kubwa sana hapa Dar es Salaam? Sasa tayari nimeshafika mwenyewe kwenye jiko lake ambalo huwa anajinadi nalo, huwa anajidai nalo, ambalo ndilo linampa pawa, anasimama na kusema mimi ni mwanamke naweza. Nikupe hongera.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana.
Nimefurahi kukutana na wewe kwa sababu imekuwa kama anasema bahati.
Ndio.
Nimetembea maeneo mengi, jina lako limekuwa likitajwa, aina ya chakula ambacho unahudumia watu katika sehemu tofauti tofauti, wamekuwa watu wanakizungumza sana namna kilivyokuwa na ubora.
Ndio.
Sasa leo natamani nijue kuna siri gani, kuna kitu gani hapa katika jiko lako. Siri kwanza ni nini?
Siri ni kuwa mwaminifu katika kazi, kwa sababu mnaweza mkakubaliana unapika hiki, utapika hiki, utapika hiki na kwa saizi hii, alafu mwisho wa siku ukapeleka kitu ambacho sicho mlichokubaliana. Kwa hiyo siri yangu mimi kubwa katika kufanikiwa ni uaminifu. Hiyo ndio siri kubwa.
Hiyo mtazamaji amekupatia tu siri. Ni mwaka mpya, kwa hiyo tunaibiana mambo ya hapa na pale, ili na wewe uweze kufika kama yeye alivyofika, ili na wewe Watanzania wakuamini kama anavyoaminika. Nimeambiwa mwaka huu hapa amepewa mwaliko kwenda nchini South Africa kwa ajili ya kuhakikisha anawapikia watu chakula. Kwa hiyo sasa tuone yaliyomo yamo. Huu mwaliko huu watu kama wamekutumia ticket, sio masihara, hatari.
Course, ni kweli.
Aisee, nikupe hongera. Haya, niambie leo sasa unatupikia nini hapa?
Thank you. Leo nawapikia sauce au kitu kinachoitwa unyunyu wa mpishi.
Unyunyu wa mpishi.
Unyunyu wa mpishi ni aina ya chakula ambacho kama kamati wamekupa menyu yao, alafu unyunyu wa mpishi ni nje ya menyu ambayo kamati imechagua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo unyunyu wa mpishi nitakao wapikia leo ni bilinganya nachanganya na bamia na nyanya chungu na viungo hivi hapa.
Ehe. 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 Sasa hivi viungo utataka kuvijua. Mtazamaji, ulishaona unyunyu wa mpishi wewe? Kweli hii ni 2024. Haya ni mambo mapya. Mimi nishazoea unyunyu nikitaka kutoka kwangu, nikiwa naenda zangu Jehova Jireh kwenye dressing table yangu pale, nachukua cha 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 ndo natoka. Sasa huo ni unyunyu kwenye mwili huo. Sasa leo tuna unyunyu kwenye mapishi. Niko na Mama Minja hapa, atatueleza huu unyunyu wa mpishi uko vipi. Usikae mbali na TV yako, kumbuka tu nimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ndo ametuwezesha sisi kuweza kufika hapa. Na nikukumbushe tu, bila wewe hakika ngome Yesu haiwezi kusimama. Tumeanza kwa pamoja na huu ni mwaka mpya. Natamani Christmas ya mwaka huu tusali katika ghorofa tatu, tusali katika ngome ya Yesu. Hebu hakikisha unatoa au na kuomba kile ambacho Mungu amekubariki, Mungu amekujalia. Changia sasa hivi kupitia namba za simu zinazopita chini ya skrini yako ili ngome ya Yesu iweze kusimama. Imewatendea maajabu watu wengi sana. Nimefichwa siri kidogo, sina uhakika, lakini Mama Minja hapa ataniambia hata yeye ngome ya Yesu imemtendea maajabu makubwa sana, atatujuza kupitia hapa.
Letu tusema kula kujilamba hapa, mate yananitoka nahisi kama niko sijui hoteli ya nyota ngapi vile, yani natamani mambo yamalizike ili tuone huu unyunyu uko vipi.
Ndio.
Ehe, sasa hatua ya kwanza Mama Minja ni hii hiyo.
Hatua yetu ya kwanza kwa leo, kwa sababu unyunyu wa mpishi leo tutakula na samaki pembeni aliyekaangwa. Kwa hiyo tunaanza kumarinate samaki yetu, tutaweka pembeni, tunaendelea na mnyunyu wa mpishi.
Basi sawa.
Okay, tunaanza na mafuta kidogo.
Vipi mambo maswali huku tunaendelea? Nataka nipate experience kidogo sababu nataka na mimi baadaye nije kuwa gwiji wa mapishi kama ulivyokuwa wewe. Sijui nitaweza, sijui nitatoboa.
Utaweza.
Ilikuwaje kuwaje ukaanza masuala haya ya upishi?
Napenda kula na napenda kula vizuri.
Ndio.
Katika eneo la kupenda kula na kupenda kula vizuri nikahamasika, kwa nini nisianze hii biashara ya chakula. Katika kuanza basi mpaka leo nimekuwa mama mpishi.
Kwa mara ya kwanza ulipika mwenyewe nyumbani au ulijikuta tumepata oda?
Kwa mara ya kwanza nilipata oda, nilienda kwenye kikao wakanipa oda. Miaka hiyo tunapika kwenye sufuria zetu tunafunika.
Mwaka gani Mama Minja? Tukumbushane, ushasahau
Zaidi ya miaka ni miaka mingi.
mingi. Na tunataka utupikie, ilikuwaje kuwaje?
Ndio. Haikuwa shida kwa sababu kupika ni kitu changu, kwa hiyo haikunisumbua.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ukatengeneza vizuri kabisa.
Kupika ni kitu changu. Nikapika chakula kizuri sana na pale ndio jina langu likakua. Ndio.
Na ili jina la Da Promise Catering ilikuwaje likaja likatengenezwa?
Da Promise. Yeah. Hilo jina Promise ni jina langu.
Promise.
Yes, ni jina langu.
Hivi Promise si kama ahadi?
Ndio.
Una jina zuri. I wish na mimi nikipata mtoto wangu nimwite Promise.
Asante. Karibu.
Kwa sasa ukaamua kuweka Da Promise.
Da Promise Catering.
Ndio.
Yeah. Hilo da halitokani na da ya Dar es Salaam.
Hapana ni
Ni da nilivyoenda kusajili wakasema lazima niweke da. Kuna da niliyokuwa nataka kuiweka wakasema hilo limeshachukuliwa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ni da underscore promise. Tayari.
Ako tayari.
Hapa tayari.
Basi sawa, tuendelee. Wala bosi wangu mimi kwa hata nataka kusema hapa.
Ndio.
I say leo mambo naona hapa yatazidi kuwa ball ball, mambo yatazidi kuwa mazuri. Tayari Mama Minja ameshamfanyia marination, yani ameshamwekea viungo samaki wetu na amemfunika tayari ili viungo viweze kuingia kwa uzuri kama namna ambavyo umeniambia.
Ndio.
Sasa kinachofuata
Kinachofuata tunaanza kutengeneza sasa sosi yetu ya unyunyu wa mpishi.
hii sosi yetu.
Ndio.
Aha, basi sawa, anza kutengeneza, anza kukata vitu, ili mradi kila kitu kiweze kukaa sawa. Nikukumbushe tu una nafasi ya kuendelea kusubscribe channel yetu kwa kuandika Pishi Letu ili uweze kutazama vipindi mbalimbali ambavyo tumekwisha kufanya. Hata hiki hapo utaweza kukitazama kupitia YouTube channel yetu, na kipindi hiki kimekuwa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo tunapika
Unyunyu wa mpishi.
unyunyu wa mpishi. Nafikiri itakuwa ni kitu kipya kabisa. Sasa leo kupitia Pishi Letu utaweza kushuhudia. Sasa baada sasa natamani kujua ile siku ya kwanza ulipika kitu gani ulipokuwa oda?
Siku ya kwanza, menyu yangu ya kwanza, nilipika wali maua, nilipika pilau, pilau nyama, nilipika roast nyama, nilipika kuku robo, nilipika spaghetti beef carrots, nikapika na Kisamvu cha nazi, kachanganya na karanga, nikapika na njegere nazi.
Unataka kuniambia Mama Minja hujasomea hata kidogo?
Nimesomea Forodhani miaka hiyo.
Huo ndo maana sababu unapo nimeona Supergate kidhungu kidogo kinaingia, kama hujaenda shule ni ngumu kujua vitu hivi. Forodhani iko Zanzibar.
No, Forodhani iko Posta.
Posta. Ni chuo cha masuala ya upishi.
Baharini kabisa ya upishi.
Aha.
Ndio.
Aise, na hukuwahi kuajiriwa sehemu yoyote?
Hapana, na siko tayari kuajiriwa.
Kwa hiyo dhumuni la kwenda kusoma ilikuwa ni nini hasa?
Kujua kupika, nijiajiri mwenyewe.
Ujiajiri mwenyewe, kujua tu kupika. Aise, hongera sana. Hakika hongera sana.
Asante sana.
Sasa yani ilikuwa shilingi ngapi kwa kipindi hicho?
Kipindi hicho ilikuwa kama 5,000, 5,000, kitu kama 5,000, 4,500.
Alafu naona menyu imeshiba kweli kweli.
Ya, kwa sababu na vitu navyo vilikuwa bei, ya bei ilikuwa ni rahisi.
Bei rahisi. Sasa hii industry ya mapishi tunaona siku hizi watu wenye catering wako wengi sana hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Unafanyaje ili mradi uhakikishe mtu ana harusi, ana send off, ana shughuli yoyote aje achukue Da Promise Catering?
Ushindani ni mkubwa kwa sababu wengi wenye kumbi wanapika wenyewe. Kwa hiyo sisi ambao hatuna ukumbi, kupata kazi ni kwa kujuana. Mtu anakufahamu, anafahamu Mama Minja anatengeneza kitu kizuri, basi hata kama huu ukumbi una hauruhusu kuingiza chakula, wao wataomba. Kuna percent watatoa wao kama wao, then wewe utaingiza chakula chako. Ndio.
Kwa kumbe ushindani uko mkubwa sana.
Ushindani ni mkubwa sana.
Na ili mambo yakae vizuri inabidi pia chakula kiwe best.
Chakula kiwe best na mkono wako usio wa birika.
Mkono wa birika sio kiwa na maana gani? Hapo umeniacha ndugu yangu.
Mkono wa birika, anakuja mtu anakwambia tuna kazi, utanipa nini? Kwa hiyo pale kuna percent kwenye kila sahani ambayo itakubidi utoe umpe.
Kila sahani. Sasa mbona na mimi si mtaalamu sana masuala ya biashara, lakini mbona kama inakulelea, kwa nini labda mtu anakuambia kuna oda ya chakula Mama Minja?
Yes. Ndio. Ndio, ndio.
Budget kwa mfano natolea, budget nzima ni milioni 3. Mimi katika milioni 3 nipe 500,000 yangu au nipe 300,000. Sasa kila sahani kuna faida kweli unapata?
Faida unapata kwa sababu kila familia moja ina wapishi wasiopungua kadhaa. Wakupe wewe ni nani? Umeelewa?
Ndio.
Wakupe wewe wasiyekujua ni nani. Kwa hiyo huyo mwanakamati yeye ndio anaenda kutumia nguvu kubwa pale, na hiyo pesa si yake peke yake, ana wenzake nyuma yake.
Ana wenzake.
Kwa hata wanapofika pale debe linakuwa kubwa, hapa lazima Mama Minja atupikie. Kwa hiyo kama sahani ni 15,000, wao wataacha sahani ibaki 15,000 ili na wao hela yao isiwe ndogo.
Ndio. Wewe labda kwa mfano unachukua 10,000 unawapa 5,000.
Inategemea sasa na menu pia iko vipi.
Iko vipi? Kumbe wakati mnapofanya vile inategemea ni menu iko vipi.
Inategemea pia menu.
Na ile utakuta labda kuna sijui starter sijui nini. Hiyo inapo iko ndani ya menu ile ambayo mnakuwa.
Ndiyo iko. Kuna ambao wanataka kozi mbili, kozi tatu, ya wanataka chai, wanataka supu,
Mishkaki tunaona.
wanataka mishikaki wakiingia. Ndiyo.
Aisee, kumbe ushindani uko mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Instagram unatumia jina gani?
The Promise Cater, The Promise underscore catering services.
Account iko una update, iko fast.
Ya, iko.
Hebu ninakuja nitamuomba mzava nipate simu nipate kuingia nione yaliyomo yamo.
Ya, karibu sana.
Vyakula viko vipi huko, mambo yako chap chap ili nione. Hii tumesema ni Unyunyu wa mpishi, ili tuone mambo yako vipi.
Unyunyu wa mpishi.
Basi sasa nikukumbushe tena, nimepewa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu Precious Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ndiye amenipa nguvu ya kuweza kufika hapa baba lao muonaji. Kama unasumbuliwa na changamoto tofauti tofauti, hebu fika ndani ya ngome ya Yesu ili mtumishi wa Mungu akufungue kama wengine namna ambavyo wamefunguliwa. Kisha unafika pale ili uweze kufunguliwa. Siku za ibada kila siku za Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana, kila siku za Ijumaa saa 8 kamili mchana, lakini Jumapili ni saa 12 kamili asubuhi. Unatakiwa uweze kufika hapo. Wakati nakuja kitu cha kwanza nimefika hapa nasikia Passion FM. Kwanza ikabidi nishtuke, nikasema jamani, mbona hapa naisikia Passion FM? Sasa nimekaa nimekuchunguza, nimeangalia hapa mkononi, naomba pa imeandikwa Ngome ya Yesu.
Ngome.
Unasali ngomeni?
Ndiyo.
Hongera.
Asante.
Umeanza lini kusali ngomeni?
Nina mwaka wa pili. Nilianza Februari mwaka juzi.
Mwaka juzi. Kitu siku ya Jumanne.
Jumanne. Ndiyo.
Kwa mara ya kwanza kumsikia kuhani Musa ulimsikia wapi?
Kuhani Musa nilimsikia kutoka kwa binti yangu.
Binti yako.
Ndiyo. Alikuwa akilala anasikiliza classic. Kwa hiyo ikifika asubuhi kuna mahali tulikuwa tunaabudu kwingine. Tunampenda sana huyo mchungaji sana. Kwa hiyo ikifika asubuhi anaanza kunihadisia, mama, kuna mtumishi Kuhani Musa. Nasikia watu wanatoa shuhuda, mfuniko wa bluu, mfuniko mweupe hivyo. Akawa anapenda sana kunihadisia shuhuda za pale Ngomeni na mtumishi wa Mungu vile.
Na binti yako alikuwa anasali pale au?
No, yeye wote tulikuwa tusali pale kwa sababu tayari tulishasema hapa tunaposali sasa hivi imetosha, hakuna mahali tutakwenda.
Ndio.
Basi akawa ananihadisia, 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 ananihadisia. Mwisho wa siku sielewi nini kilitokea, tukajikuta tunaenda Ngomeni. Basi tukawa na Ngomeni mpaka leo.
Na tamani kujua kama itakupendeza, toka umeanza kusali ndani ya ngome ya Yesu, kitu gani ambacho mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha amekutendea?
Ndio. Kuhani Musa amenitendea mambo mengi sana makubwa. Mpaka hapa niliposimama naongea na wewe, kuna watu hawanielewi. Kwanza nimeanza kusali Ngomeni, nilikuwa nafuga kuku. Kuku wamefikia hatua ya kuuzwa, hakuna mteja anakuja, hakuna mabanda yale pale, hakuna sawa, na shida, hakuna mteja anakuja.
Yaani hapa hapa nyumbani kwako? Hizi kuna kitu ziweke hapa.
Kuku zinaendelea kula kama unavyojua kuku, kuku, kuku.
Ndio.
Kwa hiyo ile stress nikasema wacha niende Ngomeni. Kufika Ngomeni, ibada ilikuwa ni ya Jumanne nakumbuka. Kesho yake kuku alikuja kuchukuliwa.
Ndio. Na ulichukua vifaa vyote vya kiroho?
Sikuchukua kifaa chochote cha kiroho. Kwanza kitendo tu cha kuhani kuingia madhabahuni, nilivyomuona.
Yaani ile ibada sasa imeanza.
Yes, ibada imeanza, nilivyomuona nikasema sasa maombi ninayoyatakaga mimi ni haya.
Ndio.
Mimi kwa kweli sipendi maombi ya kujihurumia. Mimi napenda maombi ya vita, maombi kutokana na maisha ambayo nimewahi kuishi.
Ndio.
Kwa hiyo kuku zikaja zikachukuliwa. Baada ya pale sikuwahi tena kwenda kuabudu sehemu nyingine yoyote mpaka leo. Mimi ni mwanangomeni.
Na una kadi ya partnership.
Nina kadi ya partnership ya nguzo. Hiyo ni shuhuda yangu ya kwanza. Shuhuda yangu nyingine, mume wangu aliugua.
Ndio.
Ameugua sukari sana sana.
Pole sana.
Sukari ilikuwa inafika kipimo hakipimi. Ina maana nikikwambia sukari kipimo hakipimi, ina maana zile namba ambazo wameweka watengeneza mashine zinapitiliza.
Ndio.
Basi mume wangu haabudu wala haamini katika wokovu.
Ndio.
Kwa hiyo hali ikawa ni mbaya, akapata kidonda.
Na najua ukipata kidonda kama una sukari ni ngumu kupona.
Yes, alipata kidonda kidogo sana kwenye kidole cha mwisho. Kile kidonda ndio kikaja kikaumuka, kikashika mguu mzima wote.
Ndio.
Basi wakampima vipimo vyote, hiyo hospitali sitaitaja. Walivyopima tukawa tunasubiri majibu kwamba atakatwa mguu ama mguu wake utabaki kama ulivyo.
Lakini nyinyi mlikuwa mnaonaje?
Yaani mimi nina imani.
Hongera sana.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mimi nina imani. Mimi nimeokoka toka Nimeokoka muda mrefu na zaidi ya miaka 20 30 nimeokoka.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nina imani in me spirit, yani ndani yangu nilikuwa naona hakuna shida.
Ndiyo.
Lakini unajua ukiwa unauguza miluzi ni mingi.
Kweli sahihi.
Basi madokta wakaja kwenye chumba, jopo la madokta, ndugu walikuwepo, mimi nilikuwepo. Wakasema no way, mzee lazima akatwe mguu. Lazima akatwe mguu.
Ndiyo. Pole sana.
Nikatoka, nikaenda kumuuliza yeye pale kitandani, wewe unasemaje?
Mwenyewe.
Mume wangu alikuwa amelala pale kitandani, nikamuuliza wewe unasemaje katika hayo majibu pale pale. Mume wangu hapo tayari wamesha bageni bei na wakamwambia ukitaka tukupunguzie bei tunakupunguzia.
Ndiyo.
Walivyoondoka pale ndani, nikaenda nikamuuliza pale kitandani, wewe unasemaje? Akasema kama imeonekana nikate mguu sawa, mimi nimeridhia kwa sababu mimi sio wa kwanza kukatwa mguu.
Ndiyo.
Nikamwambia okay, nakuja. Nikatoka. Sikumbuki nilipanda boda, sikumbuki nilitumia usafiri gani, sikumbuki nilitumia gari yangu. Ninachokumbuka nilifika Ngomeni jioni ile.
Ilikuwa ni siku ya ibada.
Ilikuwa no, haikuwa siku ya ibada kwa sababu kuhani niliyemkuta pale alikuwa anapokea wageni wanaotoka nje kwa ajili ya ibada ya Jumanne.
Ndiyo. Ya Jumanne. Kwa hiyo ulifika pale siku ya Jumatatu, ndio?
Kwa hiyo ilikuwa ni Jumatatu jioni. Nikafika pale kwa sababu kuna kuhani nilikuwa nampigia simu, simu zao zinatumika.
Ndiyo.
Nikasema hapana, wai nisiende Ngomeni. Nikachepuka nikaenda Ngomeni. Nikamkuta kuhani. Unahitaji nimtaje jina?
Mtaje.
Nikamkuta kuhani Michael.
Kwa ni Michael.
Michael nikamkuta pale.
Si ndio?
Nilivyomkuta nikamuelezea, nikamuonyesha na picha.
Ya mzee huyo.
Nikamwambia huyu ni mume wangu na anaumwa na anahitajika akatwe mguu.
Ndiyo.
Alichonijibu kuhani Mofuga, kwanza nilivyomuonyesha ile picha akacheka sana.
Ndiyo.
Ningekuwa sio mtu wa imani ningechukia. Kuhani akacheka, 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 akacheka.
Ukasema mbona ananichora huyu?
Akasema kweli shetani hana akili. Hivyo hivyo mimi niko na stress. Tunaanza kupika.
Sawa sawa. Kwanza jamani, sorry nimekuwa niko very inspiration. Yani sijui, hebu kwanza tuambie tunaenda tutaendelea. Mtazamaji, tupo Minja anatueleza kwa mara ya kwanza baada ya kufika ndani ya ngome ya Yesu jinsi ilivyokuwa. Mimi sijajua, mimi tu nimejua, nimepata historia kwamba kuna mtu anapika chakula, lakini kumbe nimekutana na mtu ambaye anasali ngome ya Yesu kwa mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Tutaendelea na history ili tujue mpaka sasa hivi.
Nilivyomuonyesha kuwa nimefuga, hapa nitaongeza maji, lakini nitatumia maji ambayo ili jagi nimesagia peanut butter na nazi na nyanya.
Sawa. Ndio, na nazi.
Kwa hiyo kuliko kuliosha, ina maana yale maji yake naweka hapo kidogo.
Yale maji kama sawa. Na samaki kule anaendelea vizuri, tusije tukaunguza.
Samaki kule anaendelea, samaki hana shida, anaendelea vizuri kabisa.
Basi sawa. Na sina shaka niko na gwiji.
Sijali.
Mpaka hapo tu nikitazama tu katika muonekano inavutia.
Ndio.
Hata mimi ambaye nisiopenda kula hizi leo sijui, ngoja nisubiri tuone.
Na ukiingia kwenye peji yangu utaikuta ipo, hiki chakula kipo.
Ipo. Nilikuwa najaribu pia kupitia pitia, kweli kuna vitu vingi nimeviona.
Ndio. Sawa, sasa hapa nitafunika kama dakika 10.
Hapo tunasubiri kwa muda wa dakika ngapi? Sawa.
Ndio. Ngoja niangalie na samaki anaendeleaje.
Nikukumbushe tu mtazamaji, kipindi hiki imekuwa nguvu kubwa na madhabahu ya Yesu. Nazungumzia Prophet Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao muonaji huyu. Na hapa niko na Mama Minja anaendelea kunipatia kile ushuhuda mara baada ya kufika ngome ya Yesu, namna ambavyo mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ameweza kumbadilisha kutoka alipokuwa mpaka sasa hivi hapa alipo. Sasa naendelea kupata story. Basi
Baada ya kumpatia kumuonyesha kuhani Mofuga picha ya mzee kwenye simu, akacheka sana, akaniambia wewe unasali hapa? Nikamwambia ndiyo, mimi ni mwanangomeni.
Ndio.
Una muda gani? Nikamweleza. Akasema kama unasali hapa, huyu shetani ni muongo, huyu mzee hata katwa mguu.
Amen.
Maana madokta walisema ndani ya siku mbili baba asipokatwa mguu, yani mume wangu asipokatwa mguu, ina maana bakteria wanapanda kwa kasi sana kuja huku juu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndani ya siku mbili mguu usipokatwa mzee tutampoteza.
Ndio.
Kwa hiyo alichoniambia, akaniambia nenda duka la vifaa vya kiroho, akanitajia nichukue maji ya mfuniko wa njano, nichukue mafuta ya mfuniko wa bluu. Na kipindi hicho ilikuwa ni mwezi wa 4, akanielekeza nichukue na yale maji ya mfuniko like green, yale ya kufuta na kuvunja roho ya mauti.
Ndio. Ndio.
Nikachukua, nikarudi hospitali. Kwa kweli ile chumba ambayo mume wangu alikuwa amelala, nilitumia yale mafuta, yani kuweka zile alama na kukataa roho ya mauti, na yeye nikampaka.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nahakikisha asubuhi namchanganyia kwenye maji ya mswaki mafuta, nampaka, namchanganyia na kwenye vitu ambavyo anakula. Kwa hiyo baada ya hapo, bado siku mbili baada ya hapo, yale maji nilikuwa kama mwehu, nikifika nyumbani navunja roho ya mauti kwa jina la Yesu.
Ambapo bado siku mbili tu. Ndio.
Mungu wa kuhani Musa, na ujulikane leo.
Ndio.
Kama kuna ushuhuda ninauhitaji kwenye maisha yangu, ulikuwa umenitegea unipe, siuhitaji. Ushuhuda ninaouhitaji ni huu, mume wangu anyanyuke pale, na ijulikane leo Mungu wa kuhani Musa. Nasema ni kwa nini ijulikane leo Mungu wa kuhani Musa? Sawa, kwenye vitabu tunasoma Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, siwajui matendo yao nayasoma, lakini Mungu wa kuhani Musa ninaye, namuona, shuhuda ngomeni naziona na ninaziamini na ninamwamini Mungu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia Mungu, mimi ni mwanamke pekee hapa mtaani nina imani.
Ndio.
Narudi saa 8 za usiku, narudi saa 7, naenda mikesha, natoa zaka. Mungu, ni wakati wangu, ni wakati wangu sasa, na wewe unitendee, maana imeandikwa, walimlilia Bwana naye akawasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Ndio. Ndio.
Mimi ninaamini uponyaji ni chakula cha watoto. Sisi ni wana wa Mungu, hatupashwi kulialia, hatupashwi kunung'unika, maana manung'uniko ni dhambi.
Ndio.
Amesema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ndio.
Mambo magumu yalikuwa ni yale. Kwa hiyo katika imani hiyo namshukuru Mungu, namtukuza Mungu. Baada ya kutumia vile vifaa, kwanza hospitali wakaja, lile lile jopo likaja likamuuliza mzee, umefikia wapi? Akasema nasubiri familia iamue.
Ndio.
Wakamwambia no, unapashwa uondoke leo, sasa hivi uondoke urudi nyumbani.
Kwa ajili ya kwenda
Hiyo discussion ya familia ikafanyike mkiwa huko, kwa sababu una siku mbili, muda umeisha, wakati wowote bakteria wakipanda juu you are gone. Nilikuwa nimerudi nyumbani kwa ajili ya kuandaa chakula, akanipigia simu akaniambia hospitalini wamesema niondoke. Imagine alikuwa na damu tatu.
Ndio.
Damu tatu. Alivyoniambia tu nirudi nyumbani, wamemwambia aondoke. Saa ile ile nikashuka nikaenda hospitali.
Tuendelee
Nikaenda hospitali.
Pole pole.
Nikaenda hospitali kwa ajili ya kufuatilia kwa nini wamesema tuondoke.
Muondoke.
Na pale tunalipia na ni gharama ni kubwa. Nikasema kuna shida gani? Ina maana hata sikupata majibu ya haraka, lakini baadaye nilikuja kupata. Basi nikaenda nikamchukua. Sasa ndugu hapo waliinuka.
Ndugu wa mume.
Ndugu wa mume waliinuka. Nasema waliinuka kwa sababu kuna ndugu nchi za nje walikuwa wakipiga WhatsApp call. Kuna ndugu ambao walikuwa pale walikuwa wanasubiri go ahead ya mzee akufanya nini, kuingia theater.
Ndio.
Basi Mimi nikarudi, nilivyofika pale wote wananikimbilia, wenye kulia wanalia kwa sababu wanajua ndugu yao ana siku mbili za kuishi.
Eh. Eh. Lakini
Lakini moyoni mwangu yuko Bwana anayesema hapana, yeye ni Mungu wa miujiza.
na una matumaini kabisa.
Na nina matumaini pale binadamu amefika mwisho, ndio Mungu anaanzia hapo. Ninamwamini Mungu wa Ngomeni, nimeona matendo makubwa. Basi nikamchukua mume wangu jioni ile, maneno yalikuwa ni mengi sana sana, sijui kama ungeyaweza.
Mm. Mm.
Nikamchukua nikarudi naye nyumbani. Tukafika nyumbani, hali haikuwa nzuri, hali haikuwa nzuri. Damu tatu, sukari ukipima, kipimo kiko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mzee hawezi kupanda juu, maana tuna nyumba ya ghorofa, hawezi kupanda juu.
Mm.
Kwa hiyo si damu hakuna.
Mm.
Anapandishwa na kiti, zile viti vya plastiki vya Pepsi vinawekwa viwili vitatu, wanaume wanakuja kunisaidia kumweka.
Mm. Ndio. Mm. Na kwa hali ile haikuwa sawa kwa madaktari kumruhusu arudi nyumbani, lakini ulishangaa.
Na ndio kitu ambacho nilishangaa kwa nini. Namshukuru Mungu wa Ngomeni.
Mm.
Usiku niliita watoto wote, nikawaambia nyinyi mnasemaje?
Mm. Mm.
Wakasema tunakusikiliza wewe mama.
Mm.
Watoto wangu wanajua imani nilionayo.
Mm.
Basi nilikuwa nina kikombe kile tunatumia kikombe kipya.
Mm. Mm.
Kuna ibada inafanyikaga pale kikombe kipya.
Ya kikombe kipya ndio.
Usiku nilivyoona anazidiwa, nimesaga matembere, nikawa nampa kutumia kile kikombe.
Mm. Mm. Ndio.
Hali ikaendelea taratibu taratibu, akaendelea tu kuwa vizuri, na nikawa namfundisha swala la imani, amwamini Mungu ni mponyaji.
Mm. Huku unaendelea kutumia vifaa vya kiroho.
Huku naendelea kutumia vifaa vya kiroho,
Mhm.
anaendelea vizuri. Story ni ndefu, nitakumalizia kipindi. Story ni ndefu sana sana sana.
Mm. Sasa kwa kuifanya kwa ufupi, natamani kujua sasa hivi hali iko vipi?
Ndio hata mlivyokuja sema mkumuona, ungenyanyua shingo hivi, alikuwa amekaa kwenye balcony.
Mm. Eh, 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 eh.
Sasa hivi labda mimi na nyinyi ndio tunaonekana wagonjwa. Yuko amependeza, yuko vizuri.
Na mguu ule.
Ile sehemu ya mguu si ulikuwa ukatiwe hapa, sasa hivi umebaki huku kwenye nyayo, kisehemu hapa na hapa kidogo kabisa.
Eh, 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 eh. Na hapo awali uliniambia mume wako sio mtu wa imani sana.
Anaendelea vizuri. Sio mtu wa imani, nilimlazimisha kuwa na imani.
Sasa hivi hali iko vipi?
Sasa hivi anamwamini Mungu, anatumia vifaa vya kiroho, vifaa vitakatifu.
Mhm.
Hata juzi Jumapili tumemchukulia mafuta ya mfuniko wa bluu, ndio, na anamsikiliza kuhani.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
Ndio maana hata mlivyoingia, kama umesikia kuna spika, yani nyumbani kwangu chooni kuna redio, sebleni, huku uani, jikoni,
Eh. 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 Nimekuja yani nyumba nzima naona ni classic hapa pamoja na Passion FM.
yani nyumba nzima ni classic, yani kabisa tunamsikiliza baba lao.
Na TV natumaini hata Jehova Jireh huwa mnatizama mara nyingi.
Kila kitu hapa ni Ngomeni, yani kila kitu hapa ni hivyo.
Aisee, nimefurahi sana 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 siku ya leo kukutana na Mama Minja hapa. Hakika ametupa historia ambayo natumaini hata wewe kwa upande wako umeweza kusema kumbe inawezekana, kumbe Mungu wa kuaminika anaweza. Sasa kama mpaka sasa hivi hujafika ndani ya ngome yetu, hujafika Breakthrough Fellowship, unakosea kweli kweli. Hebu kama unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, fika hapa ili uweze kuokolewa na Mungu wa kuaminika aweze kukusaidia kama alivyomsaidia Mama Minja pamoja na mume wake, na hakika kila kitu kiko sawa, na natumaini hata hapo sehemu ndogo iliyobakia kwa nguvu ya Mungu wa kuaminika atakuwa sawa.
Ni ndogo sana, ni ndogo sana. Anajiandaa na safari akasalimie kwao. Ya wale ambao hawakuja kumuona, wale ambao walikuwa wakisema huyo mwanamke anang'ang'ania huo mguu wa ndugu yetu ni wa kwake, hiyo ni damu yake. Sasa anaenda kuwasalimia, hawezi kusahau.
Asisahau vifaa vya kiroho. Chonde chonde hakikisha ana
Niko naye hapa ninavyoongea na wewe, sijui ni kifaa gani cha kiroho unachokitaka wewe.
sababu watesi wengi, watesi wako wengi.
Sio kwa baba lao, sio kwa baba lao.
Aisee, nikupe hongera, unahitaji sifa. Yaani nikupe hongera, umeweza kupambana.
Namtukuza Mungu.
Ungesema ukate tamaa, usingekuwa hapa sasa hivi tulipo.
Hataki mtu tamaa.
Hapakati mtu tamaa. Kuna kitu nimejifunza kutoka kwako.
Kweli tuone jinsi namna ambavyo Mama Minja au tunasema unaweza kumuita Da Promise Catering. Ehe. Ngoja basi mimi niangalie hali jinsi ilivyo. Nikate kwanza hapa ugali.
Karibu.
Umenipatia ugali wa dona uwe, ndo mambo yangu haya.
Ya.
Unyunyu wenyewe huu.
Mimi mwenyewe wa mpishi.
Oh my God. Kule kujilamba. Jamani, mate yananitoka. Aha, this is enough.
Karibu.
Ngoja.
Weka sahani hapa.
Hapa nahitaji ni
Weka sahani, uchukue uma na kisu. Kate.
Sasa niko mbali. Unaweza kunikatia hapo samaki nikapata kidogo? Tushirikiane. Maminja mate yananitoka jamani. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa kuandika Pishi Letu ili uweze kushuhudia unyunyu wa mpishi huu hapa ambao tumepikiwa siku ya leo nyumbani kwa Mama Minja. Enough, inatosha, inatosha. Basi sawa. Ngoja. Na wewe unaweza kusave tukaendelea kula wote. Tuone mambo yalivyo. Ngoja mimi nione hali iko vipi mtazamaji, nitakujuza ili hata mwisho wa siku Salma binti Juma anapata harusi yangu, najua mpishi siku atakayehakikisha kila kitu kinakaa sawa tayari ni naye. Nitakujuza mpishi tunaye au hatuna. Ngoja tunaye. Ngoja basi nionje nione mambo yako vipi.
Thank you.
Kula kujilamba. Jamani, chakula kitamu. Nilikwambia mimi sijawahi kula hizi biringanya lakini nimeona tu siko vizuri.
Bilingana. Ya, ni jinsi ya kuipika.
Sio hongera sana.
Asante sana.
Raha ya samaki upate na kandimu kwa mbali, upate kandimu upate ukasikia kwa uzuri. Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Sasa unamwambiaje yule mtu anayekutazama sasa hivi ambao mpaka sasa hivi hajawahi kufika ndani ya ngome ya Yesu, hajui kitu gani mtumishi wa Mungu, Mungu wa Kuhani Musa anawatendea mamilioni ya watu?
Oh, mtu anayeniangalia sasa hivi, mimi ni shuhuda. Na kwa nini uteseke? Kwa nini ulielie? Mungu wa Kuhani Musa yupo Kimara Temboni pale. Una shida gani? Usipate shida yoyote, wala hakuna gharama yoyote kuingia pale.
Ndio.
Weka imani yako. Karibu sana Ngomeni. Una shida ya kipato? Mimi nilienda pale na hela ya kuungaunga fulani, una mashaka mashaka fulani, lakini tangu nimefika pale sina shida upande wa kipato, biashara zinaenda vizuri, nimependeza, nimenawiri.
Ndio. Ndio.
Unajua unaweza ukalogwa mpaka ukaonekana mzee. I'm 55 now.
Ha, serious?
Yes, yeah. Na nina wajukuu 6 hivi unavyoniona.
Hongera ndugu yangu, hongera sana.
Kwa hiyo sijui una shida gani. Unaweza ukalogwa mpaka ukajisahau. Unaweza ukalogwa usijipende. Unaweza ukalogwa ukaa katika hali ya sintofahamu. Njoo kwa baba lao. Unaota nini? Unajisikia nini? Una shida gani? Njoo Kimara Temboni. Muda wote. Jenga tu imani yako kwamba nikifika ndani ya ile madhabahu. Mimi siku ya kwanza kukanyaga pale kwenye ile madhabahu, moyoni mwangu nikasema imekwisha, hapa nimefika, Mungu amenipa baba.
Ndio.
Namtukuza Yesu wa Ngomeni mpaka sasa hivi.
Amina sana jamani. Yeye huko anaendelea, mimi nilikuwa naendelea kula chakula ni kitamu sana. Sasa nashukuru sana, mimi nimependa kukutana na mtu ambaye anasali ndani ya ngome ya Yesu, na natamani pia uweze kutaja akaunti yako ya Instagram, watu wanaweza kukufollow vipi, labda na nambari za simu.
Ndio.
Ngomeni sisi tunapeana fursa. Ehe, taja nambari za simu kwa mtu yote ana shughuli yake, anahitaji mtu akumpisha na kuambia tu chakula ni kitamu. Very sweet.
Okay, ka Instagram napatikana kwa jina la Da Promise Catering Services.
Ukija huduma yangu ni nzuri, ni safi, ni ya uhakika na kuletea chakula kwa wakati, chakula kina ladha kwa uaminifu.
Si unaona mambo hapa?
Tukipatana kuku robo, basi kuku ni robo. Tukipatana kuna vyakula aina ngapi, utavipata hivyo hivyo. Na nina kawaida ninavyofika ukumbini, kabla sijapakua, wanakamati wanasimama pale, wanahakiki chakula chao, ndipo naanza kupakua. Kwa hiyo karibu sana, ukiwa unaamini utapata nilichokubaliana na wewe.
Na kwa nambari za simu?
Nambari za simu WhatsApp 0754 491 447. Namba ya kupiga ni 0713 491 447.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nimefurahi. Kwanza hongera, una maua nyumbani kwangu, una maua mengi.
Yeah. Napenda amani. Maua yanaleta amani na malaika wanaishi kwenye maua.
Sasa lile nilolipenda vipi utanipa kidogo na mimi nikapate kwa
Wanapenda amani. Tutaongea maokoto tu.
Haya basi mimi niweze kukushukuru sana sana sana, asante sana, umenipa ushirikiano, lakini pia nikushukuru wewe ambaye sasa hivi unatazama Pishi Letu. Hakika leo nimeenjoy sana jamani, nitakuwa mchoyo wa fadhila mimi nisipomshukuru Mama Minja. Nimeenjoy, nimefanya yani kipindi na mtu angasema oh my god, yani natamani huu mwaka nimefungua vizuri sana. Hakika nikushukuru pia ambao umetenga muda wako kuweza kutazama kipindi hiki, lakini kipindi hiki hakijaenda hivi hivi jamani, kuna crew ambayo imesababisha mpaka kwenda hewani. Asante sana Mzava, lakini nimshukuru producer kipindi hiki Geoffrey Moses Kalunduka, kwa upande wa kamera amesimama Elisha. Asante sana. Unajiuliza mimi nimemjuaje Mama Minja? Nimewezaje kufika kwa Da Promise Catering? Nikushukuru sana location manager ambao umehakikisha kila kitu kimekaa sawa. Happy, I say asante sana, una maua yako, shukrani sana. Huyu Happy ni mtoto wa Mama Minja. Happy tuko naye pale Ngomeni. Kasa Salma, unaona mimi nilivyokuwa bonge, mambo ya mama twende na ukashuhudie. Na hisi na mimi nitaanza kunenepa.
Oh yes.
Nitanenepa.
Ndio.
Basi sawa. Mimi nikushukuru sana tena sana. Nikukumbushe pia endelea kutazama Jehova Jireh, lakini pia nimshukuru kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ndo ametuwezesha sisi kufika hapa. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usiache kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube kwa kuandika Pishi Letu. Utaweza kutazama vipindi mbalimbali. Bana, kuna watu nimewasahau. Mimi hizi nguo nazovaa za vitenge za batiki, kuna watu wananivalisha wanasema Salma, tunataka upendeze. Si wengine bali ni Banana Fashion. Hawa wanapatikana Arusha. Nenda Instagram andika Banana Fashion, ndo ananivalisha kila siku nikishafika kwenye menu yangu hii ya chakula. Sina la kusema, mwaka mpya tumeanza kwa vishindo na bado kuna mengi sana tutashuhudia. Endelea kutazama Jehova Jireh TV. Nasemaje? Kula kujilamba. Sisi tunaendelea kujilamba hapa. Bye bye.
Jireh TV, we shine together.